Wakazi wa Murinduko katika eneo la Mwea wameziba barabara ya Kutus Kimbimbi Tongonye wakiandamana dhidi ya kutengwa upya kwa fedha zilizokusudiwa kutengeneza barabara kutoka kwenye bajeti ya matumizi, huku wakitaka bunge la kitaifa kurudisha pesa zilizokusudiwa kwa ukamilishaji wake.
Wakazi wa Murinduko, Mwea Mashariki waliojawa na hasira waliziba barabara ya Kutus Kimbimbi Tongonye wakipinga kutengwa upya kwa fedha zilizokusudiwa utengenezaji wake. Viongozi wa eneo wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Mwea Alfred Nderitu na naibu wake walijiunga na wakazi katika kudai kurudishwa kwa mgao wa bajeti kwa ukamilishaji wa ujenzi wa barabara hiyo.
We are urging the government and the president to look into it because we have been waiting for this road for more than 15 years. And we know very well that money was allocated for this road. And this road is PI all the way to Kimbimbi, then from Kimbimbi all the way to Kutus.
Wakazi hao wenye ghadhabu walisema kwamba barabara hiyo ilianza wakati wa utawala wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, ambapo mkandarasi alianza kazi lakini baadaye mradi ukakwama. Wakigusia kuhusu umuhimu wa barabara hiyo katika kuhakikisha wakazi wananufaika kupata huduma hospitali na kusafirisha bidhaa za kilimo sokoni.
Mbona pesa zetu za barabara zimeenda? Tunakula shida sana tukiwa wana biashara, tukiwa wana wakulima. Hizi vitu zote zenye tuko nazo, instead ya kupeleka soko tunazitupa. Kama ni hiyo miraa hakuna mahali inaenda, kama ni hizo nyanya tunatupa, kama ni hiyo meshiri bado kunaleta shida. Sasa na tunalipa license jameni, mbona pesa yetu iende?
Aliyekuwa naibu mbunge Peter Ndambiri alisema kwamba watamuunga mkono kikamilifu mbunge wa eneo hilo Mary Maingi katika kupigania maslahi ya jimbo hilo.
We are asking and we are requesting our member of parliament Mary Maingi to take this matter seriously. Why should money be reallocated from our road to another county? Ombi letu ni kwamba Mary Maingi aende aangalie pahali pesa yetu imepelekwa.
Wakazi bado wanatumai kwamba fedha zitatengwa kwa ukamilishaji wa barabara hiyo ili waepuke matatizo yanayowakumba. Natalie Kioko, Runinga ya KU.